Naam, kocha Robertinho licha ya kuondolewa katika upande wa klabu bingwa, yani japokuwa Simba imeweza kuondolewa katika upande wa klabu bingwa na Wydad Casablanca, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania kuondolewa na wananchi, yani Young African, lakini bado Simba wana imani kuwa wao wana uwezo wa kuweza kukamata hili kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa hiyo kocha Robertinho leo ameamua kuja na kikosi hiki ambacho kitaenda kuanza leo mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Kocha Robertinho amekuja na kikosi hiki aweze kuiangamiza mapema Ruvu Shooting ili wazidi kujiweka katika nafasi nzuri waweze kuwapita wananchi Young African. Japokuwa sio kitu rahisi, lakini ndio hivyo, bado Simba wanaamini kuwa wanaweza kupata kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, wanaweza wakapata ubingwa. Kwa hiyo si kocha Robertinho leo amekuja na kikosi hiki, lakini kabla sijakujuza ni kikosi kipi ambacho kocha Robertinho amekuja nacho, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, nikusihi kabla hujafanya chochote uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini kikosi ndo hiki hapa ambacho kocha Robertinho amekuja nacho ili aweze kuiangamiza mapema Ruvu Shooting katika dimba la Chamazi saa 1 kamili jioni. Golini kabisa kocha Robertinho bado anazidi kumwamini kipa Ali Salim, japokuwa katika michezo ya nyuma hapo ameweza kufanya vibaya, japokuwa magoli ameweza kuingia, kufungwa ni moja ya maisha, lakini japokuwa hakufanya vizuri, lakini bado kocha Robertinho anazidi kumwamini golikipa huyu Ali Salim. Kwa hiyo Ali Salim leo atakuwa golikipa, atakaa golini ili kuweza kudaka mipira ya Ruvu Shooting. Golikipa bora kabisa Ali Salim ambaye amekuwa alikaa sana benchi kwa muda mrefu, lakini sasa anaaminiwa sana na kikosi cha Simba Sport Club. Kwa hiyo kocha Robertinho anaamua leo Ali Salim tena leo aweze kukaa golini, aweze kudaka mipira. Lakini beki wa kulia atakuwa Israeli Patrick Mwenda. Katika upande wa beki wa kulia atakaa Israeli Patrick Mwenda. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, anafahamu ubora wake, jinsi anavyojituma. Kwa hiyo leo atakuwa beki wa kulia Israeli Patrick Mwenda hapo aweze kuonesha maajabu yake na manjonjo yake. Lakini kwenye upande wa beki wa kushoto atakuwepo Mohamed Hussein. Tunafahamu ubora wa Mohamed Hussein alivyo na spidi na anapotoa assist. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu muhimu wa Mohamed Hussein. Kwa hiyo leo anaweza kumwanzisha katika kikosi hiki cha Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting. Beki wa kushoto huyu ambaye atakuwa Mohamed Hussein ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa ambaye kiwango chake hakishuki, ana mwili mdogo mdogo lakini anajituma kweli kweli, anatoa assist na anatengeneza magoli. Mohamed Hussein ana spidi, akiamua kupita sehemu yoyote anapita kwa sababu ana uwezo na anajituma. Mohamed Hussein atakuwa katika eneo hilo la beki wa kushoto. Lakini mabeki wa katikati atakuwepo Kennedy Juma. Tunafahamu umuhimu wa Kennedy Juma anavyojituma na anavyopambana. Kennedy Juma, huu ndio mfumo ambao kocha Robertinho amekuja nao ili aweze kuiangamiza mapema Ruvu Shooting na aweze kujipatia alama tatu mapema. Kwa hiyo mabeki wa katikati atakuwepo Kennedy Juma. Lakini Henock Inonga atasaidizana pia na Kennedy Juma katika eneo hilo hilo, eneo hilo la ulinzi. Atakuwepo Inonga atasaidizana naye. Kwa hiyo Kennedy Juma atakuwa pamoja na Inonga wakisaidizana katika eneo hilo la ulinzi. Na huu ndo mfumo ambao kocha Robertinho amekuja nao, mfumo tofauti kabisa ambao leo ameamua kuja nao. Anahitaji kuiangamiza mapema kabisa Ruvu Shooting na anahitaji kujipatia alama tatu mapema kabisa, na huu ndo mfumo ambao amekuja nao. Kwa hiyo Kennedy Juma atakuwa akisaidizana na Henock Inonga katika eneo hilo la ulinzi. Huu ndo mfumo ambao kocha Robertinho amekuja nao. Lakini Edward Erasto Nyoni atakuwa eneo hilo la katikati. Edward Erasto Nyoni atakuwa eneo la katikati kwa sababu leo Kanuti hatakuwepo na ana kadi nyekundu. Alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Azam Sport Club katika mchezo huu wa Azam Federation Cup. Simba Sport Club mchezaji wao Kanuti alipewa kadi baada ya kucheza faulo, alimchezea faulo mchezaji mmoja wa Azam Sport Club katika kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Kanuti alipewa kadi nyekundu, hata leo hatakuwepo. Kwa hiyo Edward Erasto Nyoni leo atakuwa eneo hilo la katikati kwa sababu leo Kanuti hayupo. Lakini katika eneo hilo hilo atakuwa.
Erasto Nyoni hatakuwa peke yake. Erasto Nyoni atakuwa akisaidizana na Nasoro Kapama katika eneo hilo hilo. Erasto Nyoni atasaidizana katika eneo hilo na Nasoro Kapama, watakuwa wakisaidizana katika hilo eneo pamoja na Erasto Nyoni. Hiki ndo kikosi ambacho kocha Robertinho amekiweka hivi, ndo amekuja nacho leo. Lakini kiungo cha juu mshambuliaji atakuwa Clatous Chama. Clatous Chota Chama leo mshambuliaji hatakuwa tena Jean Baleke. Leo kiungo cha juu mshambuliaji atakuwa Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, atakuwa katika eneo hilo la ushambuliaji. Tunafahamu ubora wa Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, anavyotengeneza assist na anavyopambana na anavyojituma. Mchezaji bora, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, kipenzi cha uongozi wa Simba Sport Club, Clatous Chota Chama atakuwa katika eneo hilo la ushambuliaji akiwashambulia wapinzani Ruvu Shooting. Mwamba wa Lusaka, raia wa Kongo, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, kipenzi cha uongozi wa Simba Sport Club, Clatous Chota Chama atakuwa katika eneo hilo la ushambuliaji. Tunafahamu anavyojituma, alivyo na spidi na anavyotengeneza assist, na ndo mchezaji anayeongoza kwa assist nyingi katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Clatous Chama anaongoza kwa kutengeneza assist, anaongoza kwa kutengeneza magoli. Kwa hiyo kiungo cha juu mshambuliaji leo atakuwa Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama atakuwa katika eneo hilo la ushambuliaji, eneo la juu mshambuliaji Clatous Chama atakuwa katika eneo hilo. Lakini winga wa pembeni kulia leo atakuwa ni Kibu Denis, mwamba kidali, sura ngumu, ukiona lazima uogope, na akiamua kupita sehemu yoyote anapita. Aliyemfunga Mdaka Mishale katika mechi ya dabi, goli la mbali kabisa la kibabe, goli la kiukatili. Kibu Denis leo atakuwa hiyo katika eneo hilo la winga wa pembeni kulia. Kibu Denis, mwamba kidali, mchezaji bora kutoka katika klabu ya Simba Sport Club, Kibu Denis. Japokuwa wamepoteza Simba Sport Club, lakini bado wana imani kuwa wanaweza kujipatia ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa hiyo Kibu Denis tunafahamu ubora wake, tunafahamu alivyo na spidi na anavyotengeneza assist, na pia ni mfungaji bora. Kibu Denis japokuwa kipindi cha nyuma, msimu wa nyuma nyuma hivi alipotea, ubora wake ulipotea, lakini sasa kasharudi kwenye ubora wake. Kibu Denis leo atakuwa katika eneo hilo la winga wa pembeni kulia. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, anafahamu kwa sababu ashawahi kufunga hadi Vipers katika upande wa klabu bingwa. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Kibu Denis. Kwa hiyo Kibu Denis leo atakuwa ni winga wa pembeni kulia. Kibu Denis, mwamba mwenye spidi, mwamba mwenye assist, atakuwa katika sehemu hiyo ya winga wa pembeni kulia. Lakini winga wa kushoto atakuwa Papi Ousmane Sakho. Papi Ousmane Sakho tumeona kocha amekuwa akimkalisha sana benchi. Amekuwa akimkalisha sana benchi, sijui ni kwa nini, lakini sasa leo katika kikosi hiki cha Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting, leo ataanza winga wa kushoto kabisa. Atakuwa ni winga wa kushoto Papi Ousmane Sakho. Tunafahamu ni mchezaji bora anayefunga magoli, ni mfungaji bora kiufupi kwamba ni mfungaji bora, japokuwa ni mchoyo wa pasi, lakini ni mfungaji bora. Yeye akikamata mpira anakimbia moja kwa moja katika nyavu ili aweze kuzitikisa nyavu ili aweze kufunga. Winga wa kushoto huyo leo ndo atakuwa Papi Ousmane Sakho, mchezaji bora kabisa kutokea katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Kocha Robertinho anamfahamu ubora wake na anamwamini, anaona leo amwanzishe katika kikosi hiki. Japokuwa mashabiki wa Simba Sport Club wengine wameikatia tamaa Simba, lakini kocha Robertinho anaamini kuwa kikosi hiki kitamzalia matunda mapema, kitampatia ushindi mapema. Kocha Robertinho anaamini kikosi anachoanza nacho leo kitampatia ushindi mapema. Kwa hiyo winga wa kushoto leo atakuwa ni Papi Ousmane Sakho ambaye leo atakuwa katika eneo hilo la winga wa kushoto, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, kipenzi cha uongozi wa Simba Sport Club. Lakini eneo la ushambuliaji leo hatakuwa tena Jean Otto Baleke, bali atakuwa John Raphael Bocco. Najua mashabiki wengi wa Simba Sport Club hawajafurahi na mfumo huu aliokuja nao kocha Robertinho, lakini ndio hivyo, yeye kama kocha anaona na ameangalia mchezo na ameangalia timu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo ameona leo katika eneo la ushambuliaji awepo John Raphael Bocco. Leo hatakuwa tena John Otto Baleke, leo hatakuwa Baleke tena katika eneo la ushambuliaji, bali leo eneo hilo la ushambuliaji atakuwa John Raphael Bocco. Labda mwenyewe abadilishe tena kikosi baadaye, lakini ndio huo mfumo aliokuja nao. Labda anaweza kubadilisha baadaye, hatujui, lakini mfumo yale aliokuja nao kocha Robertinho Eneo la ushambuliaji atakaa John Raphael Bocco. Tunafahamu mchezaji huyu kipindi cha nyuma alikuwa ni mfungaji bora sana, alikuwa akifunga funga sana, yani yeye alikuwa ni funga funga, lakini sasa amekuwa akikosa kosa sana magoli hata katika nafasi za wazi zenye kufunga, zenye nafasi za kufunga, yeye amekuwa akikosa kosa sana magoli John Raphael Bocco. Kwa hiyo leo ataanza katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting na atakuwa katika eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco. Na huo ndo mfumo na hicho ndo kikosi ambacho kocha Robertinho amekuja nacho. Unaweza kutoa komenti yako na sisi tutakujibu. Nikukumbushe tu hii kwamba ni Sam Media Online TV, ikiwa ni mpya tu katika channel yetu hii, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.